Hey, hey, good people, welcome back to Mwizi Fame Online TV show. So today we got another interview here. We got somebody here. He's an artist. He's doing a lot of things over there. So we want to Mwizify him here tujue yeye ana Mwizify nini, so tukue famous. So acha tuchukue hii fursa tumwelcome on the camera, atuambie kunaendeleaje, yeye ni nani, anafanya nini. So my brother, what's up, what's up?
Yes, man.
Sasa hiyo hata ya pekee yake mbaya, noma noma noma. We unaitwa nani?
Mimi naitwa Masaba Comedy, Masaba Comedy.
Masaba Comedy. Tuko na 1 2 3 up to 9. Mbona umechagua tu Masaba?
Mimi natoka Masaba. I'm from Masaba.
Masaba. So Masaba ni place, Masaba ni place. Hiyo Masaba iko wapi?
Iko UG.
So we sio wa huku, we uko UG, unatoka UG. Okay, so ulifikaje Kenya?
Fika tu kuna biashara nilikuwa na chapa chapa hivi sasa. Natoa huko hiyo vitu naleta nauza Kenya.
Oh,
So nikajipata nimeshazoea maisha ya huko.
okay, hiyo ilikuwa mwaka gani ulikuja Kenya?
Kwa 2014, 2014.
2014. Umekawia huku sana. Passport yako iko valid kweli ama isha expire?
Ina expire ndio, lakini naenda na renew.
Oh, ina expire na una renew after how long hivi?
After tuseme miezi 5, 4.
Okay, so we ni Masaba Comedy, sio Masaba tu, na huku Kenya tunakuwaga na tarehe fulani huko mwezi wa saba inaitwa saba saba, but we hiyo Masaba inatokana na place unatoka. So ulifika Kenya alafu sasa ukajiita Masaba Comedy, na hiyo si jina tu, inamaanisha unafanya comedy. Unafanya comedy aina gani?
Comedy nafanya entertainment na dance comedy.
Okay, so we unafanya dance comedy.
Yeah.
Ah, sawa sawa sawa, utatudansia, utatuonyesha chenye unafanya kani ukweli. Okay, so baada ya kufika Kenya, ni biashara gani ilikuleta Kenya ukapata tu ni Kenya una?
Nilikuwa nauza electronics.
Oh, so electronics ukakuja ukapata market huku Kenya. Ulianza comedy lini?
Comedy nimeanza huu mwaka mwezi wa pili ndio nimeanza comedy.
So umeanza tu mwezi yenye tuko.
Eh?
Si ni 2022 umeanza comedy ama last year?
Oh, I mean ilikuwa last year.
Yaani wasee hamjatoka 2021, tuko 2022 mnafikiria.
Ilikuwa 2021.
Yeah.
2021 mwezi wa pili ndio nimeanza comedy.
Okay.
Last year.
So nini ilikufanya uanze comedy?
Yaani ni kama talent. Mimi nilikuwa na sometime nasikia hata sana kudance. Unaona? Nikisikia wimbo nafikiria vile naweza ifanyia comedy na bado nasikia kudance, eh? Sasa ndio niliamua tu nianze kufanya comedy ndani ya dance.
Oh, so ulisikia tu ni kama mtu amekuchuna, yani unajaribu kutulia tu lakini unasikia tu hii kitu inakufinya, unafaa uifanye, alafu ukakuja ukaamua kuifanya. So,
Yeah, ilikuwa sometime inakaa nafikiria sana kufanya hiyo comedy. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kwangu. Lakini sasa nikaja nikapata director, producer akawa na nini, ananipea support kusikia hizo video.
Okay, comedy yako unafanya wapi?
Comedy zangu nafanyia tu pali popote penye naweza shikia hiyo kamera vizuri, ishike vizuri, ndio naweza fanyia hiyo comedy. Place yoyote.
Okay. So sahii umeenda hatua gani? Uko na video ngapi kwa channel yako?
Sasa video zimefika 25, niko na 25.
25 videos, na the one with the highest views ni imefika ngapi?
It is of entertainment.
Imefika views ngapi hivyo?
Iko 2.1, 2.1.
Oh, 2.1K ama 2.1 million ama 2
2.1K.
Oh, hiyo yenye ili hit hiyo high views ulifanya idea gani?
Ilikuwa ya kudance, ilikuwa wimbo tu, nikaifanyia comedy. Sasa hiyo comedy, hiyo wimbo ikawa watu wanaipenda sana, na hiyo comedy yenyewe nilifanya watu wakawa wanaipenda, wakaanza kulike.
Ilikuwa wimbo gani ulikuwa umedance?
Ilikuwa Sango, Eddy Kenzo, Sango, Sango song.
Sango Eddy Kenzo, Eddy Kenzo. Sasa nikiangalia video zake mingi naonanga tu hao watoto venye. Hiyo ndo ilikuinspire ukuwe unavaa hivi juu nadhani ni hii ndio attire yako ya kufanya comedy ama kuna si hivi ndo venye unavaanga ukifanya comedy?
Mi navaanga hivi. Lakini sasa kuvaa hivi namaanisha ndio nikifanya video utanijua siku ingine.
Yeah.
Utaona ama kuna mtu anaweza kuja kwa nini channel yangu anaona, alafu sasa anaenda anatumia mwingine. So akiona hii ni nimevaa hivi, sasa watu wananizoea, wanajua tu ni mimi. Hata video yangu nisipo share, mtu akiona tu kwa mtandao anajua ni mimi.
Oh, so hii ni brand yako, ni kama umeweka logo. Naona ma entertainers wengi, the comedians wanakuanga na tu nguo moja ukiangalia pale. So nini ilikufanya ukuje ukaamua ni hivi ndo venye utavaa ama ulikopi Eddy Kenzo venye wale watoto wake wanavaa?
Hapana. Mimi nilikuwa napenda kukaa hivi, kufanya comedy yangu.
Yeah, yeah,
Heri niweze kuuza video zangu.
yeah,
Sababu mtu akiniona nakaa hivi, anajua huyu ni mtu fulani.
yeah, mm,
So haifai saa zingine mtu anakuona umechange, unakaa type sura ingine.
ah.
Saa zingine anakuona umekaa hivi, sasa hawezi kuelewa wewe ni nani. Lazima tu ukae kitu moja personal, mtu akiingia YouTube pale anajua ni wewe.
Okay, so as long as the comedy is concerned, uko na unataka ufike wapi ama let us say by 20 in 5 years time unaona ukiwa wapi?
Hizi vitu tu huwa tunajaribu tu, lakini sasa nyinyi ndio watu wanatuangalia hapa, nyinyi ndio mnatupea support kwa hizi video zetu.
Yeah, yeah,
Lakini sasa hiyo vile wanauliza, kwa hiyo sijui nitakuwa aje, lakini sasa niko na imani tu vile unaweza kaa ufikirie, nikifanya video zangu hizi naweza fanya hivi hivi, zikienda vizuri, yani kuna mtu vile unaweza fikiria.
yeah.
Lakini inahitaji support yenu.
Okay, so mafans ndo wataamua, lakini unajua sasa huku mafans wakikuja kuangalia content yako, unajua ni kama hoteli, na hoteli ukikula, ukipika chakula mzuri ndo watakuja kwa hoteli yako. Sasa we ili wakuje wakupende zaidi, uko na idea gani utawafanyia ili wakuje wapende ile content yako kabisa?
So nitajaribu sana kuwaambia kitu ya kwanza wanifollow kwa nini YouTube yangu. Na mtu akiona, ukiona video nimeupload, iangalie na utumie mtu mwingine. Hiyo sasa naenda nikiongezea watu. Alafu mi naambia nitafikiria kufanya content kali ndio heri video zangu zianze kupata watu ama zianze kuwatchiwa kwa wingi.
Yeah. Okay. So mpaka sahii unataka uwapatie content moto moto pale ili wakuje ikue fiti kabisa. So hiyo iko fiti na tunangoja. Umesema channel yako inaitwa Masaba Comedy.
Yeah, Masaba.
Okay, najua watapenda wakuje waangalie na watapenda zaidi. So apart from comedy ni nini tena unafanya hapa Kenya?
Nafanya hii biashara ya kuhustle tu kawaida. Nauza mifuko.
Okay, unauza vitu vitu hapa na pale. Natumai unatujengea nchi before tukufukuze urudi kwenu. Si ndio? Huwezi kuwa huku na nini tu. So unaendelea alafu apart from kuuza nimekuona pale uko na pikipiki. Hiyo ni yako unachapa nayo hustle ama ni tu ya kufanya masupply hapa na pale?
Pikipiki ni ya kusupply hizo vitu zangu mimi nauza. Nauza mifuko, tissues, eh? Naenda na supply kwa maduka. Hiyo ndio kazi yangu inafanya. Pikipiki inanisaidia kubeba.
Oh, hiyo iko fiti kabisa. So umetuambia chenye una expect kutoka kwa mafans wako ni support tu, alafu we pia utawahudumia vizuri, utaendelea kuweka pale content na pia uko na biashara pale nje unaendelea vizuri. So mpaka sahii ili utupruvie wewe ni comedian ama unafanya entertainment, utatufanyia script moja mbili pale ama utaona aje? Sahii utatufanyia nini kuapprove chenye unafanya?
Vile hao wazee wa mtaa wanafanyanga wale,
Si utatufanyia comedy basi.
wanaanzanga aje?
Eh,
Utaniambia Mimi nikianza kufanya utaniambia hiyo ni nini nafanya, sababu wewe ndio nafanyia. Watu waanza aje? Watu wale nani, naanza hivi. Toa, naweka hivi.
Sasa mbona umepuliza kitu hiyo? Ulikuwa unajaribu kupuliza nini?
Haijaishia bado mdomo.
Wanatoa kwa mfuko alafu wanaweka aje kwa
Hiyo wanatoa na kibiriti. Alafu anaweka hapa, anakisha.
Sasa mbona wanaweka hii hivyo?
Wanaweka hivi. So ni best yangu, lazima niakishe na nikupe. Na wewe umekata.
So si nimeona ni kama umeficha kitu. Mbona umeificha hivyo? Ama kuna umetoa kibiriti kwa mfuko alafu umekuja kuna upepo ka fulani inagonga hiyo nini ama
Hiyo ni magic, nimetumia magic.
ati unatumia
Huwezi ona.
ama unawasha kishada.
Huwezi ona.
Unajua hiyo kitu haitakikani huku Kenya. Unaweza handwa. So hiyo unajaribu kuwasha. Unatumia hiyo kitu ama
Hapana.
hiyo ni comedy?
Ni comedy.
Oh, oh, unaweza fanya kila oh, unaweza dance.
Comedy unaweza fanya kila kitu. Unaona? Chenye unaweza fikiria unaweza fanya.
Na wimbo gani sana sana unapenda?
Napenda sana.
Sango. Okay, so sahii Kenya hapa unaishi wapi?
Naishi Kayole.
Unaishi Kayole.
Yeah.
Oh, so huku side ulikuya kwa ajili ya biashara tu.
Ya biashara tu.
Okay, hiyo ni fiti. Alafu sasa uko na miaka mingapi?
Miaka siwezi sema.
Tupatie range. Tupatie range maybe ngo hujafika ngapi ama you are above ngapi? Seme, unaweza sema you are above 10 years lakini you are below 20 years.
Hiyo siwezi sema.
Na uko na mama?
Hapana.
Single and ready to mingle.
Yeah.
Okay, hiyo iko fiti kabisa. So acha tukuwekee wimbo tuone venye utatufanyia mambo hapo.
Brian Beats.
Sawa kwata funya mugongo. Sawa.
Wamma babitegeera mugyebale DJ sumulula leka ffe twetale atalina ssente leka ddako ebbali ebyana bisembere ffe tukyekole.
Leero mudido kukubira kanyama ku muzito kumpeketa atalina ngatto mbigere genda onye ku mwenge.
Okay. Naona umetuchapia kitu hapo vizuri. So hiyo ndo chenye umesema unafanya pale YouTube na watu wakuje wakusupport zaidi kabisa.
Wanisupport, nahitaji support.
Okay.
Wakinisupport wao ndio watafanya niendelee.
Ose, so looking at that camera, hebu sasa ongelesha mafans uwaambie venye unataka kabisa.
Fans naambia, naomba tu mnitafute pale YouTube, uandike Masaba Comedy, utapata video zangu, ulike, ucomment, ushare na watch. Naomba nyinyi ndio mtanipea support, nifikirie kutoa content kali kuliko ya video yenye nimetoa leo.
Okay, that's fine, that's fine. So imekuwa interview moja pale, tumekuwa tukiongea na Masaba Comedy, tumeongea tukasikia venye chenye anasema, chenye anafanya pale YouTube, venye alikuja akafika Kenya na zaidi ya maisha yake ametuambia pale. So when we are closing this video, we urge you to subscribe, like, share and comment, view the videos over there. You know, you the fans, you are the ones who decide on the content we put over there. So with us, we can just have a request and we ask you just for the four: like, subscribe, share and view. Let us meet in our next video. This is Mwizi Fame Online TV show. Sir.